Ndugu zangu wananchi wa Karagwe, awali ya yote napenda nami nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia tukutane siku hii ya leo katika hafla ambayo ni muhimu sana katika maendeleo ya nchi yetu. Lakini napenda niwashukuru sana kwa sababu ni mara yangu ya kwanza tena kuja hapa baada ya uchaguzi. Niwashukuru sana wananchi wa Karagwe sana kwa kura nyingi sana mlizonipa, lakini kura nyingi sana mlizompa Bashungwa na kura nyingi mlizowapa madiwani wa CCM. Makora mno. Asanteni, asanteni sana. Napenda niahidi kwenu yale yote tuliyoyaahidi kwenye ilani ya uchaguzi na yale mengi yaliyoahidiwa na wagombea ubunge tutayashughulikia, kwa sababu ninaamini ahadi ni deni na deni ni lazima ulitimize. Tuliahidi kwamba tutatengeneza barabara ya kutoka hapa Karagwe kuunganisha na Ngara yenye jumla ya kilomita 120. Nataka nitangaze hapa, ninajua mkuu wa mkoa yupo na mhandisi wa mkoa wa Kagera yupo, nafikiri yupo, na najua waheshimiwa mawaziri wananisikia. Nataka katika kipindi cha mwezi mmoja tuanze na kilomita 60 kutengeneza kwa kiwango cha lami. Tuliahidi, ni lazima tutimize. Nataka kabla sijamaliza muda wangu wa miaka 5 iliyobaki, barabara hii kilomita zote 120 tuwe tumeimaliza kwa kiwango cha lami. Tulianza na kilomita 59 kutoka Kyaka mpaka hapa, tumekamilisha, na tulitumia fedha za ndani na wataalamu wa ndani. Hatuwezi tukashindwa hizo zilizobaki. Lakini katika ahadi yetu, na hili nataka nilieleze pia, kwenye ilani ya uchaguzi tuliahidi kutengeneza barabara ya kutoka Kayanga kwenda Kyerwa. Nataka nalo nilizungumze hapa ili wananchi wa Kyerwa nao wasikie. Napo tutatangaza, tutaanza na kilomita 50, na hizo kilomita 50 zitaanzia Kyerwa kuja huku Kayanga, ili zile zitakazobaki hiki kipande cha katikati tutamalizia tena katika kipindi kingine. Nataka niyaseme haya hadharani na Mungu atusaidie tuanze na hizo kilomita 60 huku, tubakize kilomita 60 na tuanze na kilomita 50 huku. Ninajua zitakazobaki hapa katikati hatutashindwa kumaliza. Karagwe oye! Kyerwa oye! Ninayasema haya kwa sababu maeneo haya tunataka kufungua masuala ya viwanda kama hiki, lakini pia kufungua utalii. Tuna mbuga ambazo zimeshafunguliwa hapa, mbuga ya Rumanyika National Park na nyingine inaitwaje? Ibanda National Park na Burigi Chato National Park. Ziko tatu. Tunataka watalii waje huku, na kwa sababu wilaya ya Karagwe na Kyerwa mpaka kuzungukia Biharamulo mpaka Ngara, barabara ni muhimu katika kuhakikisha watalii wanafika. Ndiyo maana nimetangaza leo hapa, na ninaomba wahandisi na waziri wa ujenzi, kama ananisikia mahali popote, ndani ya mwezi mmoja waanze kutangaza hizo tenda, ili baadaye makandarasi wapatikane, wasiniulize hela ziko wapi. Tanzania ni tajiri. Karagwe oye! Kyerwa oye!
Ndugu zangu wana Karagwe, nimeshawashukuru kwa kutupa kura nyingi, na mimi nimekuja hapa kuanza kushukuru, lakini nataka nikiri, nimefurahi sana na kazi nzuri iliyofanywa na mwekezaji huyu. Kwa Kinyambo ningeweza kusema ameniimpress kweli bwana. Ameamua kuja kuwekeza hapa. Uwekezaji, ndugu Tanzania, sio lazima atoke mtu nje. Mmoja wetu hapa anaweza akawa mwekezaji. Ameamua kutafuta mtaji wake, amekopa pesa yake. Nasikia siku za nyuma alikuwa mchimbaji wa dhahabu, nasikia hivyo. Ameamua kuja hapa kuwekeza ng'ombe, na ng'ombe ni utajiri. Nchi yetu ni ya pili kwa kuwa na mifugo wengi. Kwa taarifa nilizonazo, tunaambiwa Tanzania tuna ng'ombe 33.4 milioni. Tuna mbuzi milioni 21.3. Tuna kondoo milioni 5.65. Tuna punda 657,387. Tuna nguruwe milioni 2.12. Samahani kwa ndugu zangu Waislamu. Lakini tuna kuku milioni 83.28. Bado hujaweka bata mzinga, bado hujaweka sungura, bado hujaweka nini. Tanzania inaikuwa ya pili kwenye mifugo. Lakini pamoja na kuwa na utajiri huo mkubwa wa mifugo, sekta hii bado haijainufaisha nchi yetu vya kutosha. Mheshimiwa Waziri ameeleza hapa, Mheshimiwa Waziri wa Biashara naye ameeleza hapa. Mauzo yetu ya nje ya bidhaa hizo zinazotokana na mifugo bado yako chini. Kwa takwimu nilizonazo kwenye mwaka 2019 hadi 20 tuliuza nyama tani 693,000, tani 693.32, samahani, zenye thamani ya shilingi bilioni 2.986. Zaidi ya hapo, mchango wa sekta ya mifugo kwenye pato la taifa ni mdogo, takriban 7.4%. Kiwango hiki ni kidogo sana ukilinganisha na fursa iliyopo. Yapo mambo mengi yanayoifanya sekta ya mifugo isitoe mchango unaostahili. Mojawapo ni ukosefu wa viwanda. Ameeleza hapa mawaziri kwamba hata unywaji wa maziwa kwetu sisi ni mdogo, lita 54 kila mmoja kwa mwaka. Mwaka una siku 165 hivi. Ukigawa hizo lita 54 kwa kila mmoja, unaweza ukakuta tunakunywa glasi ngapi kwa siku au vijiko vingapi? Wakati maziwa ni afya, hata watoto wetu wanahitaji maziwa. Kwa hiyo nimefurahi sana uwekezaji uliofanywa hapa. Lakini kabla sijaendelea, na mimi namshukuru sana kwa kunipa ng'ombe. Mimi nimeamua maisha yangu yawe hapa Karagwe. Kwa hiyo ndugu Bashungwa alikuwa anaeleza kuhusu timu ya Chato na Karagwe. Mimi timu yangu ni ya hapa Karagwe, na wewe ndiyo mbunge wangu. Kwa hiyo tutakapokuwa tunapata shida pamoja na shida za wafugaji, nitakuja kwako ndugu Bashungwa ili uweze kuzipeleka bungeni na kututatulia.
Na nimefurahi sana maelekezo ya waziri wa mifugo. Ameeleza ataangalia maeneo ya NARCO ambayo hayatumiki vizuri yagawiwe kwa wananchi waweze kukodisha wafuge mifugo yao. Lakini nikuombe Mheshimiwa Waziri, mliuweka huo utaratibu kuanzia mwaka jana, watu walishindwa kuchukua kwa sababu ya gharama kubwa. Unapompa mfugaji eneo la kufuga, msiangalie tu faida ya kupata ninyi kutoka na hilo shamba. Angalieni faida kubwa itakayopatikana baadaye, kwa sababu mkiwalinda hawa wafugaji wakapata maeneo ya kufuga, kwanza watapata maziwa, watapata nyama wa Tanzania, na wanaweza wakauza nje na serikali ikapata kodi, watapata ngozi, kwato, mapembe na kadhalika. Kwa hiyo mimi nimeshukuru sana na kaa tu waziri kaa. Nimeshukuru na mwelekeo huu, kwa sababu moja ya watu wanaoteseka katika Tanzania walikuwa ni wafugaji. Wafugaji tumekuwa tukiwaona kama ni watu wa daraja la pili. Wakienda hivyo wanafukuzwa, mara wakienda huku wanaambiwa nenda mlikotoka, wakienda hivi fanya hivi. Na kuna wakati fulani miaka ya nyuma tulifanya operation za kuwaumiza wafugaji, wakati sekta hii ya mifugo inatakiwa kuendelezwa na kupewa nguvu. Nashukuru sana mwelekeo huu, lakini namshukuru sana katibu mkuu wako Mmasai huyu, anapenda mifugo na nimekuwa nikimuona anazunguka zunguka. Endeleeni kuijenga vizuri sekta hii ya mifugo. Tukijenga viwanda vingi na tukahamasisha Watanzania wengi kuanzisha viwanda, wafugaji hawatakuwa na tabia ya kuhamahama, kwa sababu watakuwa na viwanda kama hiki cha maziwa, watauza maziwa, watalisha mifugo yao, watatengeneza ajira kama ambavyo huyo ameanza kutengeneza ajira. Kwa taarifa, atatengeneza ajira karibu watu 400. Hawa si haba kwa kuanzisha kiwanda hiki cha maziwa. Ni aibu kwa nchi ya Tanzania kuwa tunapata maziwa kutoka nje, wala hatujui yametengenezwaje. Huyajui, yametoka nje. Inawezekana labda hata ni mihogo imesagwa, wakatoa rangi wakaweka mle, wakakwambia ni maziwa. Ukigandisha hayagandi. Byarema. Watakwambia haya ni mata, mnahitaje mata? Amate. Yanakuwa mate kweli. Kwa hiyo tukiendeleza sekta hizi za Watanzania wenzetu, huyu hawezi akatudanganya kwenye maziwa, hawezi akaweka maji, na saa nyingine maji unawekewa ya kwenye mto yana ugonjwa. Kwa hiyo naipongeza sana Benki ya Kilimo kwa kuamua kufanya ushujaa huu, na msiishie hapa, muendelee kuwakopesha wafugaji. Wafugaji ni waaminifu, ndio maana ng'ombe zinazaa, zinawaamini. Hakuna mfugaji anaweza akakimbia ng'ombe yake. Hata anapopambana na simba yuko radhi auawe, lakini ng'ombe asiuawe. Hiyo ndiyo mioyo ilivyo ya wafugaji. Kwa hiyo wafugaji ni watu wanaoweza kuaminika. Kwa hiyo benki hizi ziendelee. Na Mheshimiwa mfugaji Jonathan, Wewe ni shujaa kweli. Hiki kiwanda watu wengi tutauza maziwa hapa, ila tu jipange kutupa bei nzuri, ili wote huku tuwe tunakuja kuuza maziwa kwako. Lakini nakupongeza sana kwa kuanzisha branches, ofisi mbalimbali za kusupply maziwa. Kaa tu. Hiki nacho ni kitu kizuri. Na wafugaji wa Karagwe tushikamane. Lakini niwaombe wafugaji na sisi tusiwe tunaenda kulisha mazao ya wakulima, kwa sababu kilimo na mifugo vyote vinategemeana. Mfugaji na mkulima wote tunategemeana. Na niwaombe Wizara ya Mifugo iendelee kutoa madawa ya mifugo, ikiwa ni pamoja na chanjo za magonjwa mbalimbali. Lakini swala la kupata malisho ni muhimu sana. Huku Karagwe migogoro mingi inatokana na wananchi kukosa malisho. Na katika ugawaji wa vitaru miaka ya nyuma, karibu miaka 10 na kitu iliyopita, katika vitaru vya mkoa wa Kagera ambavyo vilikuwa 52, kazi ile haikufanyika vizuri, kwa sababu kuna baadhi ya vitaro havikupewa Watanzania. Kwa hiyo wizara mlisimamie hili, na nina uhakika mkilipeleka vizuri litaweza kusaidia Watanzania wengi. Zipo taasisi zina maeneo mengi, lakini unawakuta wana ng'ombe ndogo chache. Unakuta NARCO mna maeneo makubwa, lakini ng'ombe hawaongezeki. Huyu katika kipindi kifupi leo ana ng'ombe 4,000. Kwa hiyo Wizara ya Mifugo na Uvuvi, hii nayo iwe changamoto kwenu. Kwa nini ng'ombe katika lanchi zenu hawaongezeki? Ukienda Ruvu ng'ombe ni hao hao, na saa nyingine wanapungua. Ukienda Kongwa ng'ombe wanapungua. Ninafahamu sasa hivi mna ng'ombe 3,800 hivi wenye mimba. Sasa wakishazaa zinapunguaje tena haziongezeki? Ninyi wenu kwenye ranchi hawaongezeki. Aidha huwa wakimaliza kuzaa mama zao wanauzwa, au huwa wanabadilishwa, au kuna mchezo mchafu. Lakini kama NARCO na wizara yenu hamna wataalamu wa namna ya kufuga ng'ombe, muje mjifunze kwa wakina Jonathan kusudi mjue namna ya kufuga. Kwa hiyo mimi nawaomba Mheshimiwa Waziri, kasimamieni hii sekta. Kaa tu, kaa. Kasimamieni hii sekta vizuri, wewe na katibu mkuu na watendaji wako. Lakini nataka siku moja ninapotembelea kwenye ranchi zenu, idadi ya mifugo iwe inaongezeka. Ukiwa na hekta 43 au 46,000 kama zile za Kongwa, kuwa na ng'ombe 9,000 ni aibu. Ni aibu. Wakati wanaowazunguka hawana maeneo ya kulisha, lakini wana ng'ombe wengi. Kwa hiyo mkaujenge huo mkakati wa namna gani ranchi zetu ziweze kuwa na mifugo wa kutosha, lakini ziweze kushiriki katika uchumi wa kisasa. Nimeona niyazungumze haya kwa sababu wananchi wa Karagwe ni wafugaji wazuri. Wafugaji wazuri, na nimeambiwa kuna wafugaji hapa. Wapo wafugaji wengine hapa? Hebu msimame niwaone. Halafu wengi wafugaji ni CCM tu. CCM oye!
Wakina Mzee Ruwazo, usifikiri nimeshakusahau, ulikuwa katibu wa CCM wa Kagera. Ulikuwa mwenezi. Kaa baba. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hizi changamoto ndogo ndogo muzishughulikie, lakini tuwape encouragement sana wafugaji ambao wameamua kuingia kwenye biashara ya mifugo. Na niombe Wizara ya Mifugo na Wizara ya Viwanda pamoja na Wizara ya Uwekezaji mkae pamoja katika kuhakikisha uwekezaji katika nchi hii uwe wa viwanda vya mifugo, uwe viwanda vya uvuvi na viwanda vingine vinasimamiwa kwa nguvu kubwa, ili wananchi waweze kuyaona matunda ya kweli. Hivyo ninakushukuru sana mmiliki wa kiwanda cha Kahawa Fresh kwa kuamua kuwekeza kiasi cha shilingi bilioni 8.7. Hongereni sana wamiliki wa kiwanda hiki. Ndugu zangu, nitoe wito kwa wafugaji wa mkoa wa Kagera na Karagwe kwa ujumla kutumia fursa ya ujenzi wa kiwanda hivi kuongeza uzalishaji. Na niwaombe wamiliki wa kiwanda muangalie pia uwezekano wa kununua maziwa na kuwasaidia wafugaji waliopo kwenye maeneo yanayowazunguka. Napenda pia kutumia fursa hii kuwakaribisha wawekezaji wengine kuwekeza kwenye ujenzi wa viwanda vya kuongeza thamani ya mazao ya mifugo. Lakini nitoe wito kwa wizara husika kushirikiana na wizara zingine katika kuimarisha sekta ya viwanda vinavyohusu mifugo na uvuvi. Ndugu zangu wana Karagwe, nimefika hapa mara ya kwanza baada ya uchaguzi. Wakati wa kuomba kura sikuja hapa, na mimi nilianza kutegeshea, nikawaombe kweli kura, na mimi ni mwenyeji wa pale pale, goja waninyime nijue pale hawanitaki. Kwa hiyo sikuja, lakini bado mmenipa kura, mmenipa heshima kubwa sana, na kila ninapokuja Karagwe najiona niko nyumbani. Nataka muamini ndugu zangu wana Karagwe, mimi ni ndugu yenu. Tutashirikiana pamoja kuiendeleza Karagwe yetu. Ninaomba viongozi wa dini muendelee kuniombea na mimi na kuliombea taifa zima, kama ambavyo mliomba korona ikapotea. Korona inaogopa maombi. Hakuna kitu kikubwa kama maombi. Hata kwenye vitabu vitakatifu tunavyovibeba na kuvihubiri, iwe Qur'an au Biblia, zote zinaelezea nguvu ya maombi. Ninawashukuru sana viongozi waliosimama imara na kumtanguliza Mungu wa dini zote na kuliombea swala hili la korona mpaka Mungu akatusikia. Na ninawaomba wale viongozi wengine wa dini ambao walishindwa kuamini vitabu wanavyovibeba, Mungu akawasamehe ili siku moja wakatambue Mungu ndiyo mwenye nguvu katika masuala ya maombi. Mungu anaweza kila kitu. Mungu ni mkuu, Mungu ni muweza, na kila amwaminie hushinda. Nataka niwaambie ndugu zangu wa Karagwe, korona haijaisha duniani. Wiki iliyopita nchi moja Wamekufa watu 1520 kwa siku. Wale sio kwamba wanapenda kufa, waliamini nguvu zao zaidi badala ya nguvu za Mwenyezi Mungu. Corona iko kila mahali, lakini sisi Mungu ametuokoa. Ninawaomba ndugu zangu wana Karagwe na viongozi wa dini, tuendelee kumuomba Mungu aendelee kutusimamia na kutuokoa katika majanga mbalimbali yanayotokea, na sisi tukawe mashahidi wa Mungu kwamba kila tunapoomba Mungu anatusikiliza. Na hii ikawe changamoto kwa wenzetu ambao wanashindwa kuamini nguvu za Mungu zinaweza. Waamini kwamba Mungu anaweza, na ndiyo maana Mungu huyo huyo ameweza kwa nchi ya Tanzania. Mungu oye! Mungu oye! Watanzania oye! Maombi oye! Katika hili ninawashukuru sana Watanzania. Tumeshikamana bila ubaguzi katika dini zote kumtanguliza Mungu. Wakati Mungu ametuokoa katika ugonjwa huu wa corona na mvua zinanyesha kwa sasa hivi, tuzitumie mvua hizi kujenga uchumi wetu. Tulime mazao yote. Ninajua Karagwe ni wakulima wazuri wa ndizi. Karagwe mimi naijua yote. Isingiro, Bugene, Ihembe 1, Ihembe 2, Rwambaizi, Nyaishozi, paka Nyakatundu, paka Bushangaro. Ninaifahamu Bugene, ninaifahamu Karagwe. Karagwe ndipo ndizi zote zinazolisha Bukoba. Karagwe ndiyo ndizi nyingi zinaenda mpaka Mwanza na maeneo mengine. Tuzitumie mvua hizi kulima mazao kama ndizi, mahindi, viazi, matikiti maji, chochote kinachoweza kuiva tukilime, ili barabara hizi zinazojengwa, ili usafiri wa barabara, wa ndege pamoja na meli tukautumie vizuri katika kujenga uchumi. Nataka heshima ya Karagwe irudi. Nataka heshima ya Wanyambo irudi. Nataka heshima ya mkoa wa Kagera irudi. Jukumu letu sisi serikali ni kusimamia maendeleo tukishirikiana na wananchi wa maeneo haya. Ninawaomba sana ndugu zangu wana Karagwe, kuna mambo madogo madogo ambayo ninaamini yanaweza kurekebishwa. Kuna swala la umeme. Umeme katika Karagwe na mkoa mzima wa Kagera unakatika katika. Miaka ya nyuma tulikuwa tunauona mkoa wa Kagera kwamba angalau una umeme kwa sababu ulikuwa umetoka nchi jirani. Baadaye tulipoanza kuimarisha gridi ya taifa, umeme wa huku umekuwa wa kukatika katika. Nimechagua kwa makusudi naibu waziri wa nishati kutoka mkoa huu wa Kagera, ndugu Byabato. Si upo hapa Byabato? Nataka hili alishughulikie. Sikumchagua kuwa waziri wa nishati wa Bukoba mjini peke yake. Nataka mkoa wa Kagera aubebe katika kutatua tatizo la umeme. Nitashangaa mwaka wa kwanza upite, mwaka wa pili upite, hata wiki wa tatu swala la umeme halijatafutiwa ufumbuzi. Nitaona huna sababu ya kuendelea kukaa hapo.
Lakini ni kijana mdogo, mwanasheria. Ninafikiri kwa nguvu zake za damu mpya atafanya haya kwa kushirikiana na wabunge wenzake. Niwaombe ndugu zangu wabunge mkalisimamie hili, na mimi niko pamoja na ninyi, mwananchi wa kijiji hiki. Tunataka swala la umeme liishe katika mkoa wa Kagera. Lazima liunganishwe kwenye grid ya taifa. Lakini kuna miradi ambayo ya kimkakati ya hydroelectricity power ya Rusumo pamoja na kule Kyerwa. Ile nayo tutakapoimaliza tutaiunganisha kwenye gridi hii.